Mimi nina ushindi. Mimi nina ushindi. Na wewe una ushindi. Maombi hayo Mungu amekupa ushindi. Wakati wote kunakuwa ushindi, watu hufurahia. Mimi ninafurahia kwa sababu Mungu ametuwezesha kuanzia siku ya kwanza, siku ya pili, hadi leo tumefika siku ya 29. Hatujagonjeka, hatujapoteza wetu hata moja. Ni kumaanisha Mungu ako pamoja na sisi. Vile tulivyoanza na vile tunamaliza, na tumemaliza na utukufu. Ukimchezea Bwana umemharibu shetani. Ukimchezea Jehova umemharibu shetani. Sikiliza miandiko inatuambia kitabu ya Zaburi 66, Zaburi 66 19. 19. 66 19.
Kitabu cha Zaburi mlango wa 66 mstari ndogo wa 19. Hakika Mungu amesikia, ameisikiliza sauti ya maombi yangu.
Aha. Aha. Endelea.
Na ahimidiwe Mungu asiyekataa maombi yangu.
Umesikia hiyo miandiko? Amen. Siwezi kuongea, ni wewe ndio unaongea. Hakuna mtu anasema amen.
Amen.
Wakati nilisoma hii miandiko nikasema Mungu amenipa ushindi.
Amen.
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 Kwa hiyo amini ya kwamba Mungu amesikia maombi yako. Amesikia sauti yako.
Amen.
Na ibidiwe Mungu asikiaye maombi yangu, si yao, maombi yangu, wala kuniondolea fadhili zake. Endelea.
Na ahimidiwe Mungu asiyekataa maombi yangu, wala kuniondolea fadhili zake.
Aha. Haleluya.
Amen.
Endelea. Imeisha. Inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, leo maombi yangu yamekufikia. Maombi yangu umeyasikia. Kilio changu umekisikia. Sitalia tena. Iliyokuwa ngumu, baada ya maombi haya nimepokea jibu, nimepokea amani, nimepokea ushindi, nimepokea uponyaji. Vilivyo vyangu vimerejeshwa. Kama unaamini ya kwamba kilicho chako kimerejeshwa, pigia Yesu makofi. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu, pigia Yesu makofi.
Amen.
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 Mume wako anarejea, mke wako anarejea, watoto wako wanarejea, kazi yako imerejea, huduma yako imerejea, amani yako imerejea, afya yako imerejea, maono yako imerejea, ndoto yako imerejea, unabii wako unatimilika.
Amen.
Shout fire! Shout fire!
Fire. Amen.
Amen. Unilete madhabahu. Kwa hiyo mimi ninafurahi sana vile wadada wametuingiza kwa neema ya kwamba maombi yangu Mungu ameisikia, kilio changu Mungu amesikia, machozi yangu Mungu amesikia.
Amen. Amen.
Kwa hiyo yoyote aliyojiconnect kwa hiyo neema inaweza kuwa ndio maombi ya leo.
Amen.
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 Kabisa. Hivyo tu. Manake usipuuze kipindi chote ambacho Mungu anaachilia neema yake.
Amen.
Nipe amen.
Amen.
Usipuuze kipindi chote ambacho Mungu anaachilia utukufu wake.
Amen.
Yeyote anojiconnect kwa hiyo utukufu, Mungu anambariki.
Amen.
Amen. Kwa hiyo tunapokea mtumishi wa Mungu vile tulivyokuwa tumewaahidi ya kwamba ana ushuhuda ya mambo makubwa sana, na Mungu ako pamoja na yeye, na alivyompa hiyo gharama ya maombi, na maombi inamtetea.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Maombi inamtetea. Kwa hiyo wakati mtumishi wa Mungu Reverend anapokuja, pigia Yesu makofi anaposimama kutupa neno la Mungu.
Amen. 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 Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nasema ni fire. Fire. Katika. Amen.
Amen.
Naomba tu leo niko tofauti. Amen.
Amen.
Sami wawili ubambie Pastor Fire anakusalimia.
Pastor Fire amewasalimia.
Mwambie Pastor Fire anakusalimia. Yes.
Amen.
Eko mchoyo, si ndio? Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo napenda tu unipe kaka kidogo tu tukae chini. Hallelujah.
Amen.
Leo pia na mimi nipasue kidogo. Amen.
Amen.
Na simama mahali hapa kabla mambo yote natoa shukrani ya dhati kwa mheshimiwa kwa kunipa nafasi. Hallelujah.
Amen.
Ukiona mtu anakupa nafasi kwa madhabahu anakuamini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii madhabahu si kila mtu yote apeana. Ukiona nafasi anakupatia, sege roho ya Mungu inamwambia huyu mtu ni wa Mungu, umpatie.
Amen.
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 Na mimi nikisimama hapa natumika chini ya mafuta ya Pastor Dudu. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na nafikiri ushuhuda yangu ikapitaka, lakini leo nataka tu nikuoneshe njia moja ambayo inaweza kukuingiza kwenye destiny yako.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Lakini kipata nafasi ya kumaliza ushuhuda yangu nitamaliza. Na jinsi Mungu akatoka Kongo akanionekania Mungu mzima. Tukaongea mawili matatu, akaamua nisimame nikaanze kutembea. Hallelujah.
Amen.
Mtu nilikuwa kwenye uchiar na kazi kutembea mpaka leo. Heshima na utukufu kwa Mungu wangu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu ambao ananitendea hata jioni leo akutendea pia kwa jina la Yesu Masia.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Bila kukupoteza muda, leo tutajifunza njia moja ama nyingine ambayo Mungu anazungumza na mwanadamu, lakini mwanadamu anadharau njia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Somee kitabu ya Ayubu 33 mstari wa 14 hadi 14 hadi 18. Ayubu 33 mstari kidogo 14 hadi 18.
Kitabu cha Ayubu mlango wa 33 kwanza mstari ndogo wa 14. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, hajapokuwa mtu ajali.
Samahani kidogo. Mungu ananena mara ya kwanza na tena mara ya pili, lakini mwanadamu ajali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe ambao unasimama kwa kuheshimu neno la Mungu, acha Mungu akuheshimishe jioni ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea mama yangu.
Katika ndoto,
Mungu ananena mwanadamu katika ndoto ya usiku,
katika maono ya usiku,
katika maono. Yes.
Usingizi mzito iwajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo uyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amuondoe mtu katika makusudio yake, na kumfichia mtu kiburi.
Ndio. Ndio.
Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni, na uhai wake usiangamie kwa upanga.
Ndio. Ndio.
Yeye hutiwa adabu kwa maumivu kitandani mwake, na kwa mashindano yaendeleayo daima mifupani mwake.
Ndio.
Hata roho yake huchukia chakula, na nafsi yake huchukia nyama nzuri.
Yes. Ndio. Amen.
Amen.
Unaweza kuketi sasa. Chapie Mungu makofi kwa jina la Yesu Masia.
Amen.
Anasema chapie neno Mungu makofi kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Hii njia ya ndoto watu mingi wanadharau. Bwana asifiwe sana. Na shetani akitambua kwamba mwanadamu maisha yake inaweza kuwa mazuri kupitia ndoto. Amen.
Amen.
Lakini leo Batu roho ambao inaweza kufanya mwanadamu anasahau ndoto ambayo analota. Ingalao Mungu anapatia njia pekee anaweza kuonyesha mwanadamu destiny ya maisha yake. Lakini shetani akajua kwamba hii njia mwanadamu akatambua njia hiyo atasimama imara.
Amen.
Ndio wakati wote nikawa nalota ndoto nikasahau. Ama siotaki tena hiyo masiku. Ni njia pekee shetani anakuzuia wewe usitambue ama usijue maisha yako baadaye. Baadaye akuchezea jinsi anataka kuchezea. Hata usijiona leo kupitia maombi hii, ndoto ambayo unapoteza irejee kwa jina la Yesu Masia.
Amen.
Anasema ndoto ambayo wewe unapoteza irejee kwa jina la Yesu Masia.
Amen.
Mungu alionyesha ndoto ya maisha yako.
Amen.
Kitambo kwa nalota na inafanyika hivyo hivyo. Leo tena hakuna. Haleluya.
Amen.
Lakini mwanadamu atambue. Mwanadamu ajali. Alote ni sawa, asikilote ni sawa. Sikia, ulimwengu wa kiroho ukiona ndoto akupatia tena ndoto. Leo kama ulimwengu wa kiroho wewe unakufa. Uko empty. Hello? Uamini sikuamini. Na kwa kama nabii ya Mungu. Ukiona unalala unapata tena haupate ndoto. Ama ndoto zinapotea. Jaribu kurudia njia ya maombi. Ulimwengu wa kiroho unapungukia. Kiwango kikubwa sana. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Batu mingi maisha yako inaharibika kupitia ndoto. Unalota unakula manyama. Unalota unasherehekea masoda unakula. Ndio hivyo shetani anaharibu maisha ya watu. Bana kuconnect kuzimu kupitia ndoto. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Leo usiku wa leo utakataa ndoto yote mbaya ambayo inakuja kwako. Ndoto ambayo yote utaikataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa ndoto mbaya kwa jina la Yesu. Sema nakataa ndoto mbaya kwa jina la Yesu. Ndoto yote mbaya naikataa. Ndoto ya kilio naikataa. Ndoto ya heshima naikataa. Katika
fire.
Ndoto mbaya yote ikatie maisha yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini unalota mama yako anafariki zamani mpaka leo unalota? Bwana sifiwe sana.
Amen.
Kuna connection ambao tayari ulimwengu wa giza inakutambua, inakuconnect. Usione tena future yako. Wazi kuna vitu ambao havitaleta maana kwa maisha yako. Hii ya kuchezea maisha yako ndio unataka. Kupitia maombi haya, Mungu akaendesha kile kitu ambacho kinapotea kwa maisha yako.
Amen.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Sikia. Zamani kama mfalme akapata ndoto, anakosa amani. Haleluya.
Amen.
Ndoto ilikuwa kitu ya maana sana kwa maisha ya mtu. Leo kizazi ya leo tunakamata ndoto kama kitu ya mchezo. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Ni kwa njia Mungu anaweza kuongea na wewe kupitia maisha baadaye ya kanisa. Lakini shetani akafunga njia. Lakini mwanadamu anasema ni sawa tu. Na ukuwe mtu wa maombi. Hiyo ndoto ipotee maisha yako. Una. Kwa sababu roho yako, Roho Mtakatifu ana control kila kitu yote. Anakuzungumzia.
Amen.
Mtu wa maombi si rahisi apoteze ndoto. Haleluya.
Amen.
Kile kinafanya mtu kuwa kesho ni ndoto ambayo yeye anapata.
Amen.
Yusufu hakusoma. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini hakuwa na kipaji ya ndoto.
Amen.
Baada ya kupokea ndoto, akaelezea ndugu yake.
Amen.
Mungu tayari alikuwa anamwandaa ili atakuwa mkubwa kwa maisha ya baadaye.
Amen.
Kupitia ndoto.
Amen.
Ingawa hajasoma. Tazama, ndugu yake wakampiga vita sana kupitia ndoto, wanampiga vita. Kwa nini ndoto yako isipige vita? Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Kwa nini ndoto yako isipige vita? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unalota unafanya tena ndoa, lakini wewe uko na mzee wako, uko na bibi yako, unafanya tena ndoa na spirit ambayo hujui. Ndio inafunga kizazi mingi ya mwanamke. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapata mimba inatoka. Unapata mimba unazaa mtoto wa kufa. Kumbe ni vitu ambao wewe unakuwa unalala unafanya mapenzi na shetani na pepo kuzimu. Ndio unaona kizazi ya leo kuna mama ambao Kuachana iko mingi sana. Madoa mingi iko madivorce kupitia ndoto.
Amen.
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 Hauna muda ya kufurahisha bwana wako, lakini uko na muda ya kufurahisha pepo ambao unalala naye kila siku.
Amen.
Hii ndoto ya wabia usiku ipotee kwa maisha yako kwa jina la Yesu Masia.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Amen.
Sema katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Nakataa ndoto usiku.
Nakataa ndoto ya usiku, nakataa ndoto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Nakataa wewe wa usiku kwa jina la Yesu Masia. Kwa jina la Yesu Masia. Nakataa ndoto mbaya usiku wa leo.
Nakataa ndoto mbaya usiku wa leo.
Mungu wa neema, ndoto yote ikataa katika jina la Yesu.
Mungu wa neema, kataa kwa jina la Yesu. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mingi wanafanya agano ulimwengu ya giza. Anazala kule kuzimu kupitia ndoto. Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Amen.
Hello?
Amen.
Ukiwa mtu, kuna siku nikapata neema kanisani, nikapokea msichana mdogo tu wa miaka 13. Yeah. Hata my video iko kwa YouTube yangu. Miaka 13. Imagine msichana mdogo wa miaka 13. Lakini kifua yake inatoka maziwa kama mama anaonyesha. Iko na mtoto. Nikamuuliza, je, anasema kule kuzimu iko na watoto mingi sana na bwana yake. Wewe inaanzaje kupitia ndoto uhusiano hiyo na nazala kule. Huku sisi tunaona mtoto, lakini maisha ya mtoto huyu inaharibika kupitia ndoto.
Amen.
Ndoto si kitu ya wewe ucheza nayo.
Amen.
Ujaamka siku moja ulize watoto wako kinini ambao wewe unalota siku ya leo. Hujai kufanya hivyo. Hello? Ni swali. Hujai kuuliza watoto wako. Bali kila mmoja anakuelezea ndoto ya anapataka. Hujai kuuliza hiyo. Wewe ni kawaida tu, tunalamuka sawa. Pata muda kuuliza watoto wako, leo unalota nini? Hapo ndio utambua maisha ya kiroho mtoto iko sawa ama iko sawa. Watoto mingi wanaharibika kupitia ndoto. Anakuwa mchao kupitia ndoto, lakini wewe mama haujali. Ukiwa mama ya maombi utatambua kama kuna spirit ambayo haiko sawa kwa watoto yangu.
Amen.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Watu wasisomee andiko. Kitabu ya Danieli 2:1-6. Kitabu ya Danieli 2:1-6. Tusomee mama yangu.
Kitabu cha Danieli mlango wa 2 mstari ndogo wa 6. Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake.
Unaanza kungapi? Danieli 2:1-6.
Kitabu cha Danieli mlango wa kwanza,
Mlango wa pili.
mlango wa pili kuanzia penyewe. Hata katika mwaka wa pili, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
Ndio. Sikia kidogo hapa. Mfalme akalota ndoto, roho yake ikafadhaika. Imagine mfalme akapata ndoto, lakini roho yake ikafadhaika na usingizi ikapotea juu ya ndoto tu. Amen.
Amen.
Wewe unadharau ndoto. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Lakini mfalme akajua, akatambua nguvu ya ndoto, akalota ndoto, lakini roho yake ikasawa. Tuendelee mama.
Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri Na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika, hata nijue tafsiri yake.
Ndio.
Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, he mfalme uishi milele.
Nikusema kwa lugha ya heshima ya kumdanganya danganya tu. Endelea.
He mfalme uishi milele.
Ndio.
Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka, msiponijulisha.
Akamwambia nini? Mfalme akamwambia, nikapata ndoto ndio, lakini nikapoteza ndoto, nikasahau ndoto. Lakini ninasahau ndoto. Mwangu hapa na walipa kila siku.
Amen.
Banganga, wachao na walipa. Lakini mniambie ndoto yangu ilikuwa ilini na tasfiri ya ndoto. Haleluya.
Amen.
Amen.
Tuendelee.
Msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake,
Kama mjaniambia hii ndoto yangu na tasfiri yake,
mtakatwa vipande vipande.
Sikia, sikia, sikia. Ndoto inaweza kufanya wewe na familia yako yote mzima mwangamiwe.
Amen.
Hello?
Amen.
Halo?
Amen.
Ndoto tu inaweza kusababisha familia yako yote iangamizwe.
Amen.
Kupitia ndoto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee mama.
Na nyumba zenu zitafanywa jaa.
Wanaangamiza nyumba mzima, baba, mama, watoto, hata na kizazi kwa sababu ya ndoto peke yake.
Amen.
Si madharau, ndoto tu ambao wewe leo unaidharau.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema sitadharau tena ndoto maisha yangu.
Sitadharau.
Sema kwa sauti, leo sitadharau ndoto tena.
Sitadharau ndoto kwa maisha yangu.
Mungu apokee kibali, usidharau tena ndoto.
Amen.
Tuendelee mama.
Mstari wa 6.
Ndio.
Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi.
Ndio. Ndoto inaweza kando ya kuangamiza familia, inaweza pia kutosha maisha maskini, inakuinua juu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema mkieleza ndoto yangu na tasfiri yake, maisha yenu itabadilika.
Amen.
Maana ndoto inaweza kuchange maisha ya mtu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndoto peke yake. Unaweza kusoma mjio lakini maisha yako yanabaki chini.
Amen.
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 Tuendelee mama yangu.
Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake.
Mwe banganga bachao munionyeshe ndoto yangu ndoto gani na taswiri yake. Iko mtihani kubwa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zinatosha pale. We. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama uko mtu ya maombi utatambua ndoto hiyo na taswiri yake.
Amen.
Anyonelewa mzuri. Kama uko mtu ya maombi utatambua ndoto yote na taswiri yake.
Amen.
Daniel akiwa mtu ya maombi. Haleluya.
Amen.
Wakati banganga wakashindwa.
Amen.
Wakashindwa.
Amen.
Daniel kwa sababu ya maombi akatasafiri ndoto ya mfalme.
Amen.
Daniel akatoka ngazi ya chini akainuka tena juu kupitia ndoto.
Amen. Amen.
Hata jiona leo haya maombi kufanya wewe utasafiri ndoto ya maisha yako.
Amen.
Na ndoto kufanya wewe uvale mwili kwa maisha kesho Mungu akufanye kwa mtu mkubwa.
Amen.
Ndoto ambayo unachezea.
Amen.
Yusufu akapata ndoto. Mtu ambaye hajasoma akuzara ndoto.
Amen.
Yusufu ni nani? Mtu ambao maisha yake ni maombi. Hello?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa jiswali, wewe unaomba, kwa nini ndoto inapotea?
Amen.
Unaomba sikatae. Kwa nini unashindwa kutranslate ndoto?
Amen.
Kuna roho ambao inashikilia maisha yako wewe.
Amen.
Hii roho leo ikuachilie maisha yako kwa jina la Yesu.
Yesu.
Nasema hii roho ambayo inakuja inakupoteza ndoto leo ikuachilie kwa jina la Yesu.
Yesu.
Baada ya maombi Uanze kupata maono ya familia yako.
Amen.
Upate maono ya watoto yako.
Amen.
Upate maono ya kanisa.
Amen.
Upate maono ya mzuri.
Amen.
Ili Mungu wa Israeli akupandie ngazi ya juu.
Amen. Amen.
Ikiwa jibu ya maombi yako.
Amen.
Yusufu akaenda ndoto peke yake. Ndoto peke yake ikachange historia ya Yusufu.
Amen. Amen.
Hata ndoto ya maisha yako ibadilishe historia ya familia yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hata usiku wa leo ukiwa Yusufu ya familia yako.
Amen.
Amen. Amen.
Yusufu wakati wa gerezani, lakini kupitia ndoto, taswira ya ndoto, kile kikafanya Daniel kusimama mbele ya mfalme ikiwa nguvu ya maombi.
Amen.
Ukiwa mtu wa maombi, Roho Mtakatifu atakuwa ndani yako, yeye mwenyewe atakuelezea kila ambayo utaongea.
Amen.
Kwa sababu Roho anatambua hata mawazo ya Mungu.
Amen.
Roho Mtakatifu anatambua hata mawazo ya Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sikia sasa kile kinafanyika pale. Kumbukumbu la Torati 29:29. Sikia. Kwa nini tunapata ndoto? Na ndoto ikija kwetu, wewe ambao unapata ndoto, baada ya kuota unafanya nini? Hatua gani unachukuaga? Kumbukumbu la Torati 29:29.
Kitabu ni Kumbukumbu la Torati mlango 29 mstari ndogo 29.
Inasemaje?
Mambo ya siri ni ya Bwana.
Mambo ambao wewe hujapata ndoto ni ya Mungu. Kama hajakuonyesha kitu, mambo ya siri ni ya Mungu.
Mungu wetu. Lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi.
Mungu akikufunulia jambo kupitia ndoto ni yako wewe.
Amen.
Akionyesha mtoto wako anakufa, wewe unalamuka unafanya nini?
Amen.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Kuna mtu analeo pale, marudie verse mzuri. Ibaingie mzuri baelewe kitu. Rudia mama yangu.
Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu.
Manake hapa wewe hujapata ndoto, si ndio? Hello?
Amen.
Hujapata ndoto. Manake siri Mungu anajua. Amen. Tuendelee sasa.
Lakini mambo yaliyofunuliwa
Lakini Mungu akamkunea kitu ni yako wewe
ni yetu sisi na watoto wetu
Amen.
na watoto wetu.
Amen.
Hili tuyafanye maneno yote ya sheria hii.
Amen.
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 Ukilota ndoto ya kwanza piga magoti. Mungu, kwa nini nikalota nafariki? Kwa nini nikalota nafanya ajali? Hii roho ya ajali nasimama na kemea, unajaribu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ndoto hiyo inakosa nguvu kwa sababu wewe mwenyewe unaifanya kazi.
Amen.
Mingi analeta jambo lakini ananyamaza. Hello?
Amen.
Wakati hii jambo sasa itavala mwili, ukaanza kuwaza, niko nalota hii kitu. Wakati Mungu anakubachia, ukafanya nini? Ukadharau, ukapuzia. Si ndio? Ukapuzia. Lakini kwa nini mfalme atapuzia ndoto yake? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo kanisa bado hawajai tena historia ya ndoto.